Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia kamati ya hadhi na wachezaji, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo kulikuwa na masakata mawili ambayo yalikuwa yakilindima. Sakata la kwanza ni kuhusiana na mchezaji LAMECK LAWI ambaye ameweza kushtakiwa na klabu ya soka ya Simba kwamba amekiuka zile kanuni za usajili, kwa sababu nyota huyu tayari alikuwa ameshasaini katika klabu ya soka ya Simba, iwaje arudishe fedha za usajili? Lakini kesi nyingine ni kuhusu mchezaji Clatous Chama ambaye kwa upande mwingine ameweza kuishtaki klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine yeye alikuwa akidai kwamba klabu ya soka ya Simba haijampa release letter ambayo itampa kibali cha kuubonda kwa waajiri wake wapya ambao ni Yanga Sports Club. Sasa kutoka katika kamati ya hadhi ya TFF imeweza kutoa majibu kuhusiana na kile ambacho kimeweza kusikilizwa siku ya leo kunako sakata ya mawili ambayo yameweza kutrendi sana leo katika nchi ya Tanzania. Tukienda kuanzia kwa upande wa sakata la LAMECK LAWI ni kama ifuatavyo. Mmoja wa wajumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambaye hakutaka jina lake lifahamike ameweka wazi kuwa mchezaji LAMECK LAWI alipokea ofa mbili mezani. Simba walihitaji wamlipe milioni 5 kwa kila mwezi kama mshahara wake wa mkataba. Baada ya Simba kuchelewa kufanya malipo ya uhamisho wa mchezaji huyo kutoka kwa Coastal Union ambayo yalipaswa kufanyika tarehe 36 mwezi wa 6 2024, ikatokea timu moja nyingine kutoka nchini Ubelgiji ambayo ilihitaji kumlipa mchezaji LAMECK LAWI kwa mwezi shilingi milioni 25. Baada ya Coastal Union kuona mzigo wa maana, wamebadili uelekeo na kuamua kurejesha fedha ambazo Simba waliweka kwenye akaunti nusu ya makubaliano shilingi milioni 100 badala ya milioni 205 ambazo kwa upande mwingine zilipaswa kuweka kwenye akaunti ya Coastal tarehe 31 Juni 2024. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club wao waliweza kuweka milioni 100 na si milioni 200 ambazo walikubaliana na Coastal Union wanataka. Kwa hiyo mara baada ya Coastal kuona fedha zilikuwa ni nyingi ambazo wamepokea kutoka nchini Ubelgiji, basi wakaamua kurudisha ile milioni 100 ya Simba Sports Club. Mpaka sasa LAMECK LAWI ameandika barua ya kuomba yale makubaliano ya awali na Simba yavunjwe. Kwa hiyo inaonekana kwamba mchezaji LAMECK LAWI ameona kweli ndiyo alikuwepo katika makubaliano na klabu ya soka Simba, lakini ndio hivyo ameomba kwa upande mwingine Simba yale makubaliano ya awali ambayo aliweza kuingia yavunjwe. Upande wa Simba iliwakilishwa na mwanasheria wake mkuu Hosea Chamba. Hakuna maamuzi yaliyofanyika kuamua hatima ya mchezaji LAMECK LAWI. Kesi imeahirishwa mpaka wakati mwingine kamati itakapoketi tena. Kwa hiyo tunaona kutokea TFF hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na sakata la LAMECK LAWI. Kwa hiyo TFF wameweza kuahirisha kesi kwa sababu ukiangalia kila mtu alikuwa na pointi zake. Ukiangalia kwa upande wa Simba, wao kwa upande mwingine wameonekana kuwa na nguvu zaidi, na LAMECK LAWI naye mwenyewe pia kwa upande mwingine aliomba kwamba ule mkataba wa awali uweze kuvunjwa, lakini kupitia kwa katibu mkuu wa Coastal Union na Tanga Omar Ayubu amesema kwamba uamuzi wa sakata la mchezaji LAMECK LAWI ni kama ifuatavyo. Tulifanya mazungumzo na Simba kuhusu kumuuza LAMECK LAWI, lakini biashara hiyo haikukamilika. Maneno hayo amesema Ayubu Omari, katibu mkuu wa Coastal Union Tanga, ambapo kwa upande mwingine wao wanaamini kwamba mchezaji huyu ni wao bado wana haki naye, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine Simba walishindwa kukidhi vile vitu ambavyo waliviomba katika mkataba wao. Kwa hiyo shauri la LAMECK LAWI limeahirishwa kutoka TFF, lakini kupitia ile kesi iliyokuwa inamhusu mchezaji Clatous Chota Chama TPC Mwamba Lusaka, basi ni kwamba TFF wameweza kupitia na kujiridhisha na kuona kweli mchezaji Clatous Chota Chama alimaliza mkataba wake vizuri na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wameamuriwa kumpa mchezaji Clatous Chota Chama release letter, ambayo hii release letter moja kwa moja atakwenda kuipeleka kwa waajiri wake wapya ambao ni Yanga Sports Club, na Yanga wataweza kumsajili katika ile system ya kutambulika kama ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, Chama yeye dhidi ya Simba ameshinda kesi, lakini kwa upande wa LAMECK LAWI bado kesi yake haijaweza kupewa majibu na imeweza kusogezwa mbele. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho kimeweza kutokea TFF. Nini maoni, nini mtazamo? Comment katika comment, nini kifanyike ili haki iweze kutendeka kati ya Simba dhidi ya LAMECK LAWI. Comment katika comment, kisha tutakuja kuyasoma maoni yako.